Karibisha mtu wa Mungu unayejifunza kupitia YouTube yetu, channel yetu ya YouTube ya Open Heaven Church. Mungu akubariki sana. Leo tunakwenda kujifunza mambo makubwa mawili anayoyahitaji mtu kwenye maisha yake. Mambo makubwa mawili anayohitaji mtu kwenye maisha yake. Jambo la kwanza ni wokovu. Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Unahitaji wokovu kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 mstari wa 16, neno la Mungu lasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi. Unaona, hakuna mtu mwenye uwezo wa kumchagua Mungu, hayupo kabisa duniani. Haijalishi ana akili kiasi gani, haijalishi ana nguvu kiasi gani, haijalishi amesoma kiasi gani, haijalishi ana utajiri kiasi gani, haijalishi ni maarufu kiasi gani. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumchagua Mungu. Kwa hiyo unahitaji msaada wa Mungu, unamhitaji Mungu ili uweze kumchagua Mungu. Unamhitaji Mungu ili uweze kumpokea Kristo, uweze kumwamini Yesu kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza wanalohitaji watu kwenye maisha yao ni Kristo, ni Yesu, ni wokovu. Ukiwa na Yesu kwenye maisha yako, kumbuka hii, ukiwa na Yesu kwenye maisha yako, Yesu ni Mungu na Yesu sio kila kitu, ila Yesu, Bwana Yesu ana kila kitu. Unahitaji wokovu, unamhitaji Yesu. Na neno la Mungu linasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, na lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo mtu anahitaji Mungu ili aweze kumchagua Mungu. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mambo haya makubwa mawili, jambo la kwanza ni wokovu. Huna uwezo wa kujiokoa, huna uwezo wa kufanya maamuzi ya kuokoka, unahitaji Mungu ili uokoke. Na mambo haya mawili makubwa ambayo nakufundisha leo, ambayo unayahitaji ili uweze kufanikiwa kwenye maeneo yako yote ya maisha. Mambo haya mawili yote yanamhitaji Mungu ili uweze kuyapata kwenye maisha yako. Jambo la pili ni mtu au watu. Unahitaji watu sahihi wa kukufundisha, wa kukulea, wa kukuongoza, watu sahihi wa kukusaidia, wenye maarifa ya kimungu na ufahamu wa kimungu wa kukusaidia wewe uweze kukua kwenye wokovu, uweze kumjua Mungu. Kuna watu hawaamini kwamba bila kufundishwa na watu wanadhani wanaweza kumjua Mungu hivi hivi. Hapana, unahitaji watu sahihi. Na hawa watu unaowahitaji wewe huna uwezo wa kuwajua, huna uwezo wa kuwachagua. Tukisoma kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 3, Yeremia sura ya 3, kama Biblia yako unaweza kufungua Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Neno la Mungu lasema kwamba nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezayo moyo wangu. Unaona, Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mimi Mungu nitawapa ninyi wachungaji wanaoupendeza moyo wangu. Kwa hiyo Mungu atawapa watu wachungaji wanaoupendeza moyo wa Mungu. Anasema watakaowalisha ninyi kwa maarifa na ufahamu, au wachungaji ambao moyo wa hao wachungaji unampendeza Mungu. Hao wachungaji watawalisha ninyi maarifa na ufahamu. Unahitaji kuwa na maarifa, unahitaji ufahamu wa kimungu, divine knowledge, divine information. Unahitaji maarifa ya kimungu, unahitaji taarifa za kimungu. Mungu anasema kwamba atawapa ninyi wachungaji. Unaweza kuwa wewe sio mtumishi, lakini unahitaji mtu kufundisha kwenye biashara. Unahitaji mtu sahihi ili uweze kufanikiwa kwa viwango alivyokusudia Mungu, ili ndoto yako iweze kutimia kwa viwango alivyokusudia Mungu. Unahitaji msaada wa Mungu kuweza kukutana na mtu. Mungu akukutanishe na mtu sahihi, ni mpaka Mungu afanye. Kwa hiyo haya mambo makubwa mawili kwenye maisha yako, mimi nasemaga hii ni miujiza miwili mikubwa anayohitaji mtu kufanyiwa na Mungu. Muujiza namba 1 ni wokovu, muujiza namba 2 ni watu sahihi kwenye maisha yako. Muombe Mungu sana, piga goti. Shalom, Mungu akubariki. Amen.